Ya pamoja na kwamba tumefunikwa na wimbi kubwa hili la sintofahamu kwenye masuala haya ya kushiriki na kutokushiriki na kugombea na kutokugombea kwa baadhi ya wagombea pamoja na baadhi ya vyama vya siasa kuingia, jambo ambalo linapoteza kidogo ile ladha na haiba hasa ya uchaguzi na hasa uchaguzi wa vyama vingi.
Dkt. Mzuri, kwa kuwa Zanzibar ina historia ya siasa zenye mvuto mkubwa wakati wa uchaguzi, hali ya Tanzania bara ina athari yoyote kwa Zanzibar?
Ina athari kwa sababu kwa mfano kama utaangalia tunaenda sambamba kwa kweli, lakini saa nyingine athari zake unaweza ukaona ni chanya na saa nyingine ni hasi athari zake, lakini kwa kweli ina athari. Kwa mfano kama athari chanya ni kwamba hawa watu huwa wanashirikiana saa nyingine na kampeni na mazungumzo yanakuwa karibu ni sawa, lakini hasi unakuta kwamba sasa sintofahamu ya sehemu moja pia inaathiri sehemu nyingine.
Charles, kwa upande wako unauona ushindani wa kweli?
Ukiangalia uchaguzi wa mwaka 2010, uchaguzi wa mwaka 2015 na uchaguzi wa mwaka 2020, chaguzi hizo zote hazikuwahi kuwa na idadi kubwa ya wagombea urais kama uchaguzi wa mwaka huu. Kwa hiyo yupo mtu ambaye anaweza kutathmini kwa kigezo hicho tu akasema uwepo wa wagombea urais 18 huku 17 wakiwa wameteuliwa, hicho ni kielelezo kwamba uchaguzi una hamasa. Lakini mtu mwingine anaweza akatazama kwenye eneo lingine, kwenye namna gani uchaguzi huo una washindani wenye nguvu. Ukitazama kwenye eneo hilo utabaini kwamba uchaguzi wa mwaka huu pengine ushindani wake kwa maana ya vile vyama vyenye nguvu zaidi utakuwa upo chini kidogo, kwa sababu kutokuwepo kwa chama kikuu cha upinzani hapa nchini Chadema, ambao kwenye takwimu za miaka takribani 15 iliyopita hapa Tanzania ndicho kimekuwa kikipata kura nyingi zaidi na kikipata watu wengi zaidi wanaochaguliwa na wananchi, hakitakuwepo kwenye uchaguzi wa mwaka huu. Lakini chama ambacho kinafuatia walau kwa kuwa na nguvu kubwa, ACT Wazalendo, nacho hakitakuwa na mgombea urais kwa msimamo uliopo sasa hivi wa tume ya uchaguzi. Sasa katika hayo mazingira tathmini hiyo ya kuangalia vyama vyenye nguvu kabla ya uchaguzi inakuonyesha kwamba uchaguzi wa mwaka huu utakuwa na ushindani ambao sio mkali kama chaguzi zingine zilivyopita.
Hebu tumsikie Stella Agara, mnachukulia vipi uchaguzi mkuu kwa Tanzania?
Kwanza kabisa ina umuhimu kwa sababu sote tunapenda kuona kama nchi zote zinakuwa na uchaguzi na uchaguzi frequent. Ni jambo la kufurahisha kuona kwamba nchi ya Tanzania inafanya elections. Jambo la pili ni kwamba tunafurahia kuona kwamba hizo elections ni elections ambazo zinafanywa kwa kupiga kura ama universal suffrage. Kwa hivyo ni kwa sababu ni standard ambayo inahitajika. Kwa upande mwingine tunapata wasiwasi kuhusu hasa mambo ya managed democracy, ambapo tunaona kwamba ndio watu wanapiga kura, lakini wale watu ambao wangeweza kuwa kwenye ballot ama wale watu ambao wangeweza kuwachagua si watu ambao wameweza kuingia kwa njia ya uwazi. Kuna watu ambao wameondolewa. Inatuonyesha ama inatupa taswira ya kwamba pengine hata uchaguzi ukifanyika wananchi hawana say ama hawana sauti kubwa sana katika hiyo election.
Kenya imepitia changamoto nyingi za uchaguzi ikiwemo ushiriki wa vyama vya upinzani katika mazingira magumu. Pengine kuna funzo gani Tanzania inaweza kujifunza kutoka Kenya?
Hata kama Kenya imepitia shida nyingi, mara nyingi hatujafika sehemu ile ambayo wagombeaji hasa wa upinzani wanakatazwa kujihusisha katika uchaguzi. Ndio wamekuwa wakikatazwa kufanya mikutano, sehemu zingine wanakatazwa kuingia, kunakuwa na vita nyingi, lakini hawajawahi kukatazwa kujihusisha katika uchaguzi. Tofauti ya Kenya na Tanzania ni kwamba hasa katika uchaguzi huu mgombea mkubwa sana amefungwa jela kwa sasa na haijulikani kama hata si haijulikani hataweza kugombea tayari, kwa sababu inajulikana, ni ndugu zangu ametaja kwamba Chadema haitakuwa kwenye ballot ya Tanzania. Na ukiangalia unaona ya kwamba mara nyingi tunapotathmini mambo kama haya tunaangalia kwa mfano nani atafaidika na mgombea wa Chadema kuwa jela, nani atafaidika na ACT kukosa mgombeaji. Ukiangalia hivyo na uone ya kwamba yule ambaye anagombea pamoja nao ndiye ana benefit, unajua ya kwamba pengine kuna mambo ambayo yamefanywa kuhakikisha ya kwamba uchaguzi uende njia fulani. Jambo la pili ni na sio Kenya peke yake, ni nchi nyingi sana huwa zinahakikisha kwamba kama kuna kesi ambazo wagombeaji wanafaa pengine kupelekwa kotini kwa sababu ya hizo pengine ufisadi zingine, pengine huwa hazitiliwi mkazo wakati wa uchaguzi, kwa sababu mara Nyingi itakuwa watu watasema ya kwamba inafanywa kwa sababu ili waweze kumuondoa na kuhakikisha ya kwamba mtu mwingine aweze kushinda. Kwa hivyo tunaona pengine kuna interference na vile ambavyo watu wanajihusisha katika uchaguzi, na ni shida kubwa sana kwenye region yetu, kwa sababu sio tabia ambayo tumeiona Tanzania peke yake, Uganda pia tumeona mambo kama hayo yakifanyika. Region ya East Africa ama muungano wa East African Community iko na policies ambazo zina govern elections na hazikubali mambo ambayo yamekuwa yakifanyika katika nchi hizi tatu, kwa mfano zifanyike kabla ya elections. Hata tunaweza kuongeza Rwanda hapo, wako na mambo mengine pia, wameshawahi kumfunga mgombea kabla ya elections. Ni tabia ambayo haikubaliki na jumuiya. Ugombeaji na pia competition ile iko katika uchaguzi za nchi zetu imefanya wagombeaji wanazidi kuwa na pengine nitasemaje, na unfair competition, na wakati mwingine wanafinyana sana kati. Sisi wote ni yule mtu amepita post wa kwanza, sisi wote tunafanya elections baada ya miaka 5. Sisi wote tumeweka technology katika ku register voters, lakini kuna tabia fulani kati ya Tanzania na Kenya kwamba bado hata tunapotumia technology na biometric registration, yule ambaye anaenda kupiga kura bado anahitajiwa kutoa ID manual. Kwa hivyo ID inatumika kufanya registration, lakini bado anaambiwa atoe kijikaratasi cha kujiidentify. Alafu tayari pia kuna jambo la
Stella, kuna swala la vyama vya upinzani kususia mchakato mzima wa uchaguzi. Hiki kilichoshuhudiwa Tanzania ni sahihi kisiasa na kimaadili?
Mbinu ya kwanza ambayo ilikuwa available kwa upinzani kuhusisha ilikuwa ni kwenda kotini na kuwasilisha malilio yao ili koti pengine iweze kuamua. Lakini ukiangalia environment ya uchaguzi na uone ya kwamba hata ukienda kotini hamtaweza kupata yani ile fair judgment. Mara nyingi wanasiasa wanaamua ya kwamba watasusia. Kenya pia imeshawahi kuwa na uchaguzi ambapo upinzani ulisusia the second round ama runoff ya election katika uchaguzi zetu za 2017. Kwa mara ya kwanza kulikuwa na complaints, tukaenda kotini. Baada ya presidential petition election ikakuwa nullified. Tulipokuwa tukirudi kwa round ya pili Oktoba tarehe 26 mwaka huo, chama cha upinzani kilisusia na hakikujihusisha katika elections, na kwa hivyo Rais Uhuru akaweza kupenya bila competition.
Charles, umesikia mawazo ya Stella Agara, anasema kwamba vyama vya kisiasa vingeweza kwenda mahakamani.
Nyakati zingine masuala ya kisheria huathiriwa sana na kisiasa kulingana pia na jinsi ambavyo muhimili wenyewe wa mahakama una uwezo wa kujisimamia au kusimamia. Tumeshashuhudia kesi kadhaa korti ikisema kwamba haiwezi kuamua kwa sababu inaweza kuleta mgongano baina ya mihimili. Kwa hiyo utaona mazingira hayo. Pia yapo masuala ambayo korti inaona ni ya msingi, lakini inasema yanatakiwa yarudi kwenda kufanyiwa kazi na bunge. Mathalan imewahi kufunguliwa kesi hapa ili kutaka mgombea binafsi aruhusiwe ili kutoa uhuru ule wa watu wasiokuwa na vyama vya siasa kugombea, na korti ikaona hoja hiyo ni ya msingi, lakini korti hapo hapo inaagiza kwamba bunge ama serikali ndio ifanyie kazi hoja hiyo kwa maana ya kuitungia sheria, na haitoi deadline ama haitoi tarehe ya mwisho ya kufanyiwa kazi kwa jambo hilo. Kwa hiyo korti inakuwa imesema kwamba jambo hilo ni sawa na ni haki ya kikatiba, lakini litungiwe sheria. Kwa hiyo linarejeshwa tena kwenye serikali. Kwa kuna muda mwingine wanasiasa wanachagua kutokwenda mahakamani kwa sababu wanajua watatumia fedha nyingi mahakamani, watatumia muda mrefu kulishughulikia jambo hilo, lakini zikitumika njia za kisiasa linaweza kushughulikiwa ndani ya muda mfupi na bila kutumia hiyo gharama kubwa ya mawakili, lakini pia gharama ya kupoteza muda mwingi wa kwenda na kurudi mahakamani.
Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete pamoja na Stephen Wasira ambaye ndiye makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi walikumbushia yaliyotokea Machi 2021 baada ya kifo cha Rais Magufuli na mjadala wa Samia na one term. Je, hili lilikuwa na umuhimu wowote kwa muktadha wa kuzindua kampeni? Dr. Mzuri.
Ni sasa nyingine ni sasa kuna umuhimu na kuna ile tuseme siasa za kimkakati. Unaona labda kwa hadhira yako nikipeleka hivi labda nitakubalika mimi zaidi, lakini sio lazima kwamba wakati ule liwe limezungumzwa jambo fulani. Kwa mfano kama rais mstaafu kwa kweli anategemewa sana kuhakikisha kwamba anakuwa ni kimbilio la watu wote bila ya kujali hata pande yoyote, na hilo ndio ambalo lilikuwa ni tegemeo kubwa kwa kweli kwa wananchi kwamba Sasa tuko pamoja na kwamba tunakwenda huku, lakini tuwe kitu kimoja, na kwamba kila mmoja atapata haki yake, na huu ndio ustawi wa jamii. Wao watu wameshapata pia, tunasema kwa Kiswahili exposure, yani washatembea mbali, washaona mbali, ni wazee kimbilio kwa kweli, yeah.